Haya bwana, sasa hapa tupo na mtupoli au jitu la msitu ambaye alikuwa ni kichaa, na kichaa hiki kimetokana na mke wake kumfanyia dawa ili atulie ndani ya ndoa, ili atulie ndani, ili alete pesa za matumizi nyumbani, kwa sababu anasema sababu kubwa ilikuwa mwanaume aleti pesa nyumbani. Sasa atatuambia ilikuwaje na tulivyo, wameongea vitu vingi sana mbele ya mganga pale. Sasa nikasema kuna vitu vingi sana ambavyo huenda kuna stori kubwa sana ya jitu la msitu Mtupoli. Kama tunavyomfahamu ni msanii, kama sura sio ngeni, nadhani mnaifahamu kwa kiasi kikubwa kwa sababu anaigizaga. Atasema ilikuwaje na ameipokeaje hii hali. Kaka, pole sana.
Asante.
Pole sana. Sasa tunataka tufahamu, umetuambia mke wako anasema kwamba ulikuwa uleti pesa na ukipata pesa kwenye kazi unazoigiza hizo, kwenye tasnia ambayo upo, wewe ni mtu wa starehe, wanawake, pombe.
Unajua mimi niongee kitu kimoja. Kwanza la kwanza, mke wangu mimi ananikosea sana. Mimi ananikosea sana. Mimi kusema sileti pesa, simwachii pesa, basi paka leo mimi nisingekuwa naye. Mimi ni msanii, sio sijaanza jana kazi yangu ya sanaa. Mimi nimeanza sanaa niko mdogo mpaka umri wangu huu unaenda nao. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi naitegemea sanaa. Sina kazi yoyote zaidi ya sanaa. Mimi mpaka namuoa huyu pesa ya sanaa. Mpaka tunazaa watoto sanaa. Sasa muulize huyu, wewe kwanza muulize.
Kwani jitu msitu kapona?
Jirani samani ache. Tena wewe sitaki hata utani na wewe. Nyie ndio mnakaga mnamshauri huyu aende kwa mganga na ni mimi. Umesikia bwana mkubwa? Huyu mimi namwachiaga pesa. Unajua hawa wanawake hawa wake zetu hawa hawaliziki na pesa ambayo unataka kumwachia. Mimi kuna kipindi niliendaga Zanzibar kwenye zifu. Kwenda kwenye kushiriki zifu East Africa zifu Zanzibar kwenye tunzo. Umeelewa eh? Nilienda kule kwenye, nilikuwa cha shilingi ngapi mimi nilivyoenda Zanzibar?
Niachia buku.
Nimeenda Zanzibar nilikuwa cha buku wewe.
Jitu la msitu buku, unaenda sasa ulikuwa umekunywa labda.
I say. Alafu mimi so anavyojua yeye anambia mimi nafanya starehe, mimi sifanyi starehe. Mimi ni mtu wa watu. Mimi nimekuwa cha buku wewe.
Cheka buku. Hebu ongea ukweli, kwa sababu hapa ulichokifanya ni kitu kikubwa.
Ongea ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, ongea ukweli.
Huyu umemfanya awe chizi na sasa hivi unadanganya, unataka kudanganya au unaongea ukweli au nani ambaye anadanganya na unaongea ukweli bado?
Anadanga. Sawa na ongea ukweli.
Naongea ukweli. Aliondoka kaniachia buku. Nikamuuliza kwani hii buku mimi kwangu na kazi gani?
Ah.
Anakuambia hiyo ndo hela yako ya kula, mpaka nikirudi nitakuletea hela.
Wewe bwana, pia kwa Mwenyezi Mungu. Sikize, haki ya Mungu mimi nina hapa. Mimi ninaondoka naenda Zanzibar kwenda kushiriki tunzo. Mimi huyu nimemwachia 180,000.
Mume wangu acha uongo.
Umeelewa? Nimekuachia 180,000 paka umesikia?
Mume wangu hebu acha uongo.
Nisikize.
Hata Mungu anakuona.
Mimi mpaka nimeapa, mbona hoja hapa?
Haki ya Mungu, Mungu anakuona.
Hii awe mwana, wewe mama Nasi, wewe mnafiki wewe.
Mwanzoni ndio ulikuwa unanipa hela, lakini sasa hivi sijui kama nahisi kama ulikuwa umepata mwanamke mwingine.
Msikilize sasa, anasema mwanzoni nampa hela. Sasa huyu kunaambia mimi mwanzoni nampa hela.
Sasa hebu njoo nikwambie, hebu nisikilize basi kitu.
Nisikize mwandishi wa habari, nisikize kitu kimoja. Nisikize. Yeye anasema mimi mwanzoni nilikuwa nampa hela. Umeelewa eh? Mwanzoni nampa hela. Kwa hiyo na maana yeye paka kafanya hii michezo paka mimi niwe kwenye hali hii kunitia mimi aibu. Umeelewa? Ndio maana mimi sasa sifanyi kazi. Sasa nitampa hela wapi?
Unampa buku.
Nimpe buku, nimempa buku lini? Mimi nimpe buku lini? Wewe mke wako unaweza kumpa buku uloza naye bwana? Hebu tuongeni vitu ambavyo sasa unacheka, unacheka nini? Wewe kwenye hali hii unaionaje hii hali hii? Hapo unacheka. Mimi nishakupaga buku katika maisha yangu.
Uliniachia buku, ulisema ukienda ukirudi unaniletea mume wangu.
Astagfirullah, mwanamke.
Toka nimekubebea mimba watoto wawili wale. Yaani hela ukani kabisa mapenzi ukahamisha, nikapanga nikakuuliza kuna mwanamke mwingine nje lakini hutaki kunielewa. Ndio mimi kama kwenda kufanya vitu hivyo kwa mganga.
Hii.
Ili mradi utulie nyumbani.
Haya sawa, haya sawa. Si hapa
Sasa hebu turudi hapa kwa Mama Nasri. Sawa, utuambie hichi kitendo ulichokifanya sio kizuri. Sawa.
Ulitaka kumshika mwanaume wako, lakini mungeenda kwenye familia, labda familia ungewaambia labda ndugu kwamba labda mume wangu sasa hivi amebadilika, kitu kimoja au akiende sawa, matumizi haachi nyumbani na watoto. Alafu kingine labda haujamuomba msamaha, yani toka kitu kinaendelea hapa na amekaa sawa, lakini sijaona kumuomba msamaha kwenye hilo swala, ili muendelee tena kwenye swala la kuacha pesa ya matumizi.
Mume wangu naomba nisamehe.
Mpaka ongee huyu.
Hamna.
Mpaka ongee huyu.
Hamna mume wangu, naomba nisamehe.
Ah.
Nimekosa.
Ili ngoja ili swala kwanza lazima ili swala kwanza mimi nitamwita baba. Nitamwita baba yako, nitamwita mama yako kwanza tuliongee kwanza.
Mume wangu naomba nisamehe mume wangu. Mume wangu please, mume wangu naomba nisamehe.
Ngoja kwanza. Ili hatuwezi, ngoja unaniumiza chini kwanza, unaniumiza. Mimi mnyama mwili wote unachoka.
Please mume wangu nakuomba, naomba nisamehe.
Basi haya mimi nimekusamea, lakini ili swala mimi na wewe. Ili swala mimi na wewe. Tena mimi nakuomba chole chole mimi na wewe. Wazazi wako wote tunaenda kwa wazazi wako, mimi nitaoga, nitavaa, twende kwa wazazi tukaliongea hili swala.
Sawa, mimi nipo tayari.
Hiyo tabia kwanza isiwepo, yani sitaki mimi unifanyie hivyo. Kwa sababu wewe unavyonifanyia mimi hivyo watu wanajua huko wasanii wenzangu ndo wananifanyia mimi hivi. Sasa mimi hii kwenye hali gani? Eh?
Ni wivu kwangu mimi kwa sababu unaniachia buku, uniachie hela.
Ah, sasa kama sasa wivu, sasa wewe wivu, wewe unapiga shishimbi.
Ndio maana nikawa naumia. Kwa nini uniachie buku?
Sasa kwa unapiga shishimbi, unapiga mgingindo, wewe moja kwa moja unakosea vitu. Wazako wanafanya hivyo vitu, wanafanya sahihi. Kweli kama anamtuliza mume wake, anamtuliza mume wake kweli anatulia. Sasa wewe hujanituliza.
Nisamehe mume wangu.
Yaani wewe baada ya kuchukua nyanya umechukua ngogwe. Ndio unafanya roast. Wewe.
Mama Nasri, hebu kaa kaa tena, amekisha kusamehe. Kaa, usipige magoti muda mrefu ukaumia.
Mimi msamehe bwana. Ah.
Sasa jitu la msitu, tunataka tuambie, sawa, jinsi ilivyokuwa, sawa. Kwa sababu unasema alichokosea yeye kukufanya ni kichaa, lakini angekuweka ukawa umetulia ingekuwa sahihi.
Bora iwe mtu uwe ufanye hivyo vitu viwe sahihi. Usifanye vitu ambavyo wewe huvijui. Unafanya vitu vinakuwa vinapitiliza. Unafanya mgingindo, yani mgingindo ambayo vitu vinapitiliza, yani vinakuwa vikubwa. Ndio mwisho wake unakuwa hivi. Lakini fanya vitu ambavyo unaona kabisa hichi kitu kinakuwa kwangu kinakuwa, sijui kama unanielewa, yani kinakuwa kipo anacho yeye yani. Ambayo kwamba mimi kweli kama anataka mimi nirudi kazini, nikirudi kazini nifike nyumbani niwe na yeye kiwe hivyo. Sasa sio unafanya kitu hata wewe, alafu hicho kitu unakaa unakifanya alafu unakisahau kama umeambiwa kitu gani, na kama ukiwezi hicho kitu usikifanye. Sawa? Sasa kama yeye kule tulivyoambiwa na Darueshi. Sasa mimi kukosa yule Darueshi. Sasa mimi Darueshi mimi kanisaidia zaidi ya mara mbili. Umeelewa? Kanisaidia mimi zaidi ya mara mbili. Sasa huyu kumbe hivyo vitu ambavyo alikuwa amfanywa na huyo mtaalamu wake, sijui mganga alomfuata, hajajua kwamba hicho kitu kitamwasili vipi kwake na mimi kitaniasili vipi. Umeelewa? Bora tu angeambiwa bwana chukua hii, bwana labda chukua hii dawa hii, akija mwekee kwenye chakula hivi na hivi hivi na hivi. Bwana kuna dawa zingine ziko yani, sasa hii dawa unaweka hadi kwa nani? Mambo gani sasa? Sawa, hakuna mtu ambaye hafanyi starehe. Kuna binadamu ambaye hafanyi starehe, kila mtu ana starehe yake. Kuna watu hawanywi pombe, hawanywi nini, hao starehe yao mapenzi tu. Kuanzia asubuhi hadi jioni. Umeelewa? Kuna mtu mwingine mapenzi hapendi, yeye ni pombe. Kuna mtu mwingine hivi, kila mtu anapenda starehe yake. Mwingine muziki, mwingine nini, mwingine nini.
Sasa wewe katika hizo starehe ambazo unazifanya, pombe na wanawake, imesababisha mpaka nyumbani hauleti matumizi sahihi, sawa? Kwamba unapata hela sawa, unaenda huko kwenye matuzo sio nini, kwenye Zanzibar ulivyoenda, nyumbani hujaacha hela ya kutosha, mpaka inamsababishia mwanamke wako kuingia kwenye ushawishi wa kwenda kwa waganga.
Bro, yani mimi nikwambie bro, mimi kwanza ukiniangalia sura yangu, unaweza ukajua mimi navuta bange, navuta sigara, unaweza ukajua mimi ni cha pombe. Kaweza ukanijua mimi hapa ni malaya kutupwa. Lakini hamna mtu ambaye mimi maswala ya pombe pombe haya na mimi tofauti kwanza. Mimi ukiona nakunywa pombe labda siku kuna shughuli au sijui furaha furaha, mimi siwezi kuongea uongo. Pombe nakuwa nakunywa, lakini siku naambia mimi wanake. Yaani hata ukiwauliza mimi mashabiki zangu, watu ukiwauliza, yaani useme tu Tanzania nzima, Tanzania nzima, mtu muulize bwana Tozo Mbagala yule mtu poli, ushawahi kumuonaga demu wake wa pembeni? Demu wake nani? Mimi hata ukileta kitabu hapa, lete kitabu hapa, lete hapa msahafu hapa mimi nipige.
Mume wangu Namkufuru Mungu mume wangu.
Nimkufuru Mungu, azana inapigwa hii hapo, mimi nimkufuru Mungu.
Mungu namkufuru Mungu mume wangu.
Yaani azana inapigwa mimi bado namkufuru Mungu.
Ndio namkufuru Mungu sababu nadanganya mbele ya umati wa watu.
Tatizo hamna, wewe imani zako. Imani zako ndo zinakuponza.
Sio imani zangu.
Sasa hii ndoa hii ndoa. Sasa nini si maana sasa kunizalisha haya mambo gani ya kunizalisha?
Mungu samehe mume wangu.
Haya bwana, pole sana. Na ikitokea swala kama hili tena inakuwaje? Ukiona mke wako anafanya tena vitendo kama hivi vya kishirikina.
Mimi tena hapo tena kusema kweli mimi tena nitanyosha mikono juu.
Kwa hili umemsamehe, mnaendelea kuishi pamoja.
Mimi mke wangu nampenda. Mimi nampenda kwa sababu hajafanya ile kiubaya, hajafanya kiubaya. Umeelewa eh? Hajafanya kiubaya, lakini vile vile kafanya mabaya. Sijui umeelewa?
Mwanamke huyo, mwanamke atakuua.
Sijui umeelewa eh?
Mwanamke ana ushirikina wala nini?
Hajafanya ubaya. Eh?
Mwanamke atakuua huyu. We mng'ang'anie, mwisho wake utaona kitakachokutokea kibaya. Mwanamke yani kwenda kwa waganga tu kila siku, we mara ngapi hii tunahangaika eh? Kwa sababu gani hivi usikii wewe?
Kweli.
Sisi tukikwambia liache janamke, janamke uliachi wala nini? Kila siku mwanamke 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 mwanamke.
Kwa hiyo we wifi, kwa hiyo unafurahia mimi nikiachiwa buku nyumbani?
Kweli bizuri.
Hujaongea. Ina maana sisi hapa
Unafurahia mimi nikiachiwa buku
Sasa wewe
tunafanya kazi.
nyumbani? Kaka yako anaenda huko, anarudi analetea mimi buku.
kwa chabuku, mimi kwa chabuku, kwani wewe unampaga shilingi, wewe wenyewe hamjagi kumpaga hela huyo?
Akipata hela anaenda kustarehe na wanawake wengine.
Mimi si ndio nakwambia ili hapa unampa hela linaenda zake kwa waganga. Nimemkuta siku ile bonde maji.
Lini wifi?
Umeona kazi hiyo. Si umeona kazi.
Wifi lini sasa mimi na lini tumekutana?
Haya mambo yanafunguka sasa.
Nimemkuta siku ile macho bali bali.
Haya bwana, swala limekuwa mzozo kwenye swala la familia. Tutakaa labda na ndugu pia pembeni, watazungumziaje? Mnasema mnaenda kukaa na ndugu yake. Umesema ndugu gani?
Na mimi nataka nikae na wazazi wake.
Hapa anatakiwa baba, mama na babake.
Na wazazi wake niongee nao.
Sisi wenyewe tujue tutaliafiki vipi.
Mimi kwa kweli hii tabia ambayo naifanya hii, hili sio zuri.
Sababu kila siku kikatu majalalani tu.
Sio zuri, nazalilika mimi.
Kwa mtu nyumbani hawapo anawaleta rafiki zao.
Mimi nazalilika vipi?
Kama huyu hapa mpaka katoa 30,000.
Afu mimi sio mtu mdogo, mimi mtu mkubwa. Na wewe mwenyewe unajua au hujui?
Mwanamke bishi.
Kwa mimi najulikana East Africa nzima na nchi mbalimbali najulikana mimi hapa najulikana. Kila siku mke wangu nakwambiaje? Hichi kitu ila siku ya kwanza mnifanya hivi kidogo tu watu waliniwahi. Hawa watu marafiki zangu wameniwahi. Wakanipeleka. Nikakaa tukaongea tukayamaliza. Haya hii tena.
Muone macho.
Na mwisho siku sasa mimi ukaniua kama anachongea bizuni kweli.
Atakutoa roho. Hata Mungu na mtume na kwa
Kweli
na hapa. Na inabidi uchukue 30,000 umlipe yule kaka hela ya gari.
mimi tu nacho
Inabidi mwanaume ndo atoe akampe.
katu nani 30,000?
Sasa
Kashaanza kazi lini? Joni.
Joni
Ya, kuna jamaa ametoa 30,000 kwa ajili ya kukuleta mpaka hapa.
35,000
35,000
kutoka Mbagala
kutoka wapi?
Vingunguti.
mpaka Vingunguti Mgoshi.
Du.
Ajali ya sila.
Basi wewe Joni ngoja tutaongea. Tutaongea na kufanya mipango mdogo wangu, sawa?
Lakini Jones amejitolea jamani, alijitolea.
Shida sio. Mimi nimejitolea tu, lakini wewe dada yako kaongea.
Roho
Alijitolea.
Mimi nimejitolea
inaniuma.
Asante mdogo wangu.
kama kwa kulipa tunalipa, usipotaka basi.
Sababu kesho hata tusiporudisha kwenye koti la babu, kesho na kesho
Lakini mimi nimejitolea.
Asante.
kutwa yatamkuta tena. Hayo unaliona jana mkenyecha.
Tukiwa nayo tunalipa tu. Yote familia.
Na nitakukomesha wewe.
Wewe unanitaabisha sasa hivi.
Na nitakukomesha nakwambia. Na nitakukomesha kakangu kumfanya fanya haya maja, na nitakukomesha kitu kama hicho siwezi kuamini.
ndo inabidi umwambie kaka yako awe ananiachia hela kula nyumbani ili asifanyiwe hivyo.
Yaani ndo atulitaki
Sasa hebu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Huyu anaongea nini huyu? Unajua mimi mnaweza nikampiga ujue.
Inaonekana mwanamke wako yeye ni swala kubwa linalomuumiza kwako wewe kuto kumhudumia.
Hela ya kula.
Sasa kula huyu mpaka leo angekufa, angalia umwili huyu alikuja hivi bwana huyu.
Kula.
Huyu angekufa amekuja hivi wewe. Kwa mimi nilikuoa ulikuwa hivi wewe.
Mimi ni mwili wangu wa asili baba.
Kwa kama nano. Mwembamba.
Baba ulinitoa nyumbani kwetu nilikuwa nimeng'aa,
angekonda huyu.
Wewe mimi bana ba mimi unaona nikufubaisha mimi nikufubaisha.
nilikuwa nipo vizuri, nilikuwa mnene. Umekuja huku umenifubaisha.
Ache ubabaifu wake.
Umenifubaisha.
Huyu muona muongo huyu.
Eti unanipa buku, unanipa buku.
Wewe hivi usiingilie.
Wewe buku ungeishi mpaka leo na buku.
Huyu vipi huyu nikufubaisha wapi?
Basi msamehe bure, mpige
Lakini inaonekana mke wako anakupenda na kuvumilia, ina maana. Kwa unampa buku mpaka anaamua labda.
Siwezi hivyo. Wewe unaweza ukampa mke wako buku? Kimfano wewe mwenyewe tu binafsi unaweza ukampa mke wako buku? Buku anapewa mtoto aenda shule. Hivyo unampa buku huyo atapika nini?
Basi sameheneni.
Sambusa aenda kwa
Yaani hata huyo ambaye mtu hana kazi Kitanzania, yani kwetu sisi hapa mtu hana kazi hawezi akampa mke wake 1000 eti ndo apike. Na maana 1000 asubuhi, mchana, usiku, buku kweli 1000?
sambusa saa 7 mchana miogo.
Eh? Eti ndo una huyu bwana. Una wewe bwana wewe umenikosea sana.
Acha ubabaifu.
Haya bwana. Sawa, hebu ngoja tuwaambie kidogo.
Kaoge bwana.
Sawa. Kwa ulichokifanya dada, sio kizuri. Unawaambiaje watu ambao labda wameona na wamesikia kwamba wewe ndio umesababisha rafiki yao kuwa kwenye matatizo kama haya, kuwa kichaa. Na baada ya kusababisha hiki kitu, lakini wewe ukusema kitu chochote bwana, labda watu wamchukue wamwaishe labda sehemu kwa mtaalamu, sawa, au kufanya kwenye kuombewa. Unashauri nini wadada wengine au watu wengine kama hivyo ambao wanatamani kwenda kufanya michezo kama hii?
Dawa zangu wakae kwanza chini na mume wake, wakae vizuri, wasiende wakafanya maamuzi kama haya aliyofanya mimi, wasije wakarudia.
Naam.
Nimekosea sana, naombeni watu wote, naombeni mnisamehe kwa hichi nilichokifanya kwa mume wangu.
Lakini unaonekana ni mtu ambaye hujutii kwa ulichokifanya, kwa sababu unasema kabisa ulikuwa sahihi, au kwa vile mtaalamu anasema ulikuwa sahihi kupambania mapenzi yako.
Mtaalamu ndo aliniambia hivyo.
Mtaalamu. Kwa hiyo wewe uko sahihi
Hapana.
yaani unaonekana kabisa hujutii kwa ulichokifanya.
Nimemuomba mume wangu, naomba nisamehe na wananchi wote wanisamehe.
Kaka msamehe, akirudia tena kitu ambacho hakiwezekani.
Mimi nishamsamehe. Mimi nanuka hapa. Mimi ngoja nikaoge.
Ila umekoma.
Tuondoke tukaoge bwana.
Nimekoma.
Maji chooni.
Sitarudia.
Haya bwana, basi tuache hapa, basi vitu vingine ambavyo vitaendelea wenyewe watajuana, lakini kama kuna mwendelezo au kuna kitu chochote ambacho tutatamani kukifahamu kitachoendelea maisha baada ya hapa, tutaongea na
Huyu.
Wewe.
Jitu Msitu Mtupoli, atatuambia jinsi ilivyokuwa na maisha yake yataenda vipi na kazi zake za sanaa kama vipi, kazi za sanaa vipi zinaendelea?
Unaona ndio media. Ndio magari tukaoge bwana.
Eh?
Kazi za sanaa zinaendelea.
Kazi za sanaa zinaendelea.
Ndio maisha yake huyo, hana kazi nyingine.
Na anajua na kambi ipo nimeiweka Chanika kambi. Na anajua vizuri tu huyu. Sasa nashangaa mimi mpaka ananifanyia hivi.
Ndio mazonge, mazonge anaitwaje?
Eh?
Mimi sasa hivi naondoka kwangu.
Haya bwana, asante basi kwa.
Yaani.